Nafasi ya pili so far.
Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, mambo yameenda tulivyotarajia. Kwetu sisi ni mafanikio. Kwa mara ya kwanza kushiriki na kupata medali moja kwa moja, kwetu sisi mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hichi kidogo tulichokipata. Tunaamini msimu mwingine tutafanya vizuri zaidi.
Ni mara ya kwanza mnashiriki Division 1 League. Pengine kipi ambacho mmekiona na kipi ambacho mnaondoka nacho kwenda katika RBA?
Tumepata lesson kubwa sana D-League. Tuliamua kuanzisha team from scratch, lakini tumefanikiwa, tumefika finali. Tunapoingia RBA tumeshajua D-League kwa ngumu, kwa hiyo RBA itakuwa ngumu zaidi. Na sisi tutakuja tumejipanga vizuri. Ndio.
Nafasi ya pili dhidi ya Police unbeaten, waliofunga katika mchezo wa mzunguko na mchezo wa finali pia wamewafunga. Pengine namna gani ambavyo mliingia katika mchezo huu?
Polisi wajitafakari, maana pengine walitakiwa tufunge zaidi ya hapa. Wao ni wakongwe. Sisi ni wageni, wanatukaribisha kwenye game. Kwa hiyo kimsingi wao ndio walibidi wajitizame. Wakitukuta RBA huko kuna namna fulani tutawashangaza sana.
Ulikuwa mstari wa mbele kuchagiza, kuhamasisha mashabiki kuhakikisha kwamba mnawapa nguvu wachezaji.
Stein timu ya watu. Sisi tumeanzisha tu, lakini kama mnavyoona mashabiki ni timu ya watu hii timu. Kwa hiyo tulichokuwa tunakifanya pale, tulikuwa tunawasupport watu waliotusupport.
Energy iko inatoka wapi? Mpo nyuma kwa vikapu lakini energy iko pale pale.
Tulikuwa tuna uhakika na ushindi. Kama unaangalia wametuacha kwa points chache sana, na hiyo ni baada ya mchezaji wetu tegemewa kaumia, big man. Akiumia big man unakuwa umekuwa crippled. Kuna point guard wetu namba 1, Iverson kaumia, anaumwa, hayuko sawa. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi.
Naona unachukua medali nyingine.
Respect, respect, respect. Yeah.
Namna gani ambavyo una feel, namna ambavyo unachukua tu medali hizi?
Najisikia vizuri, of course, najisikia vizuri kwa sababu watu kuja kujaa kama hivi. It's a blessing, it's a blessing. Na it's a first time, it's a blessing. Na pengine kwa sababu yuko hapa, bila huyu bwana sisi tusingefanya vizuri, kwa sababu huyu bwana ni msimamizi mzuri. He has been a general manager, amewasimamia makocha, amewasimamia wachezaji, amesimamia hata sisi ambao tuna invest. Tumefanya vizuri kwa sababu ya uongozi mzuri. Kwa hiyo tunashukuru, tunashukuru sana.
Basi wewe kijitu umetupeka kijitu nizungumze na manager. Naomba zungumza manager. Manager, hongera.
Asante, asante, asante.
Nafasi mbili si so far.
Sio mbaya ukizingatia timu ndo mwaka wa kwanza kushiriki D League. Kuna watu wana miaka mitatu minne wanashiriki lakini bado hawajafika hapa. Lakini sisi tunashukuru Mungu, first season being promoted to the RBA, lakini vile vile pia kama mshindi wa pili. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumemaliza msimu salama na tunahakikisha msimu unaokuja utakuwa mzuri sana. Msimu unaokuja utakuwa mzuri sana. Asanteni.
Team kama team manager, pengine kipi ambacho malengo yenu ambayo mlikuwa mmetarget na mmeyafikia?
Kama nilivyosema, sisi lengo la kwanza tulipoanzisha hii timu, japokuwa ilikuwa ni mwaka wa kwanza, lakini tulikuwa tunataka tuwe promoted kwenda RBA. Kwa hiyo na ndicho tulicho achieve, na ndio maana unaweza kaona hata leo kwamba tumefungwa lakini tumefurahia kwa sababu lengo letu tulishafanikiwa.
Mimi nikushukuru na hongera.
Asante.
Asante sana.